Nikakwambia baada ya maombi tunayoyafanya leo hapa, wengine mnaweza mkaota ndoto za ajabu zikawashangaza. Anayoshuhudia nikamwambia mwingine anaota ndoto, ambia pasa, yani nimeota ndoto watoto wengi wananikimbilia, wale watoto wananiita baba baba. Nikamwambia ndio watoto wako wale uliowazaa kwa masturbation. Wakati unatoa mbegu unaangusha chini, ulijua unatupa mbegu, hukujua kiroho zinachukuliwa zizalishe kitu. Wakati mnashiriki tendo la ndoa mnasema sasa hivi mimi sitaki uzao, mbegu bora tumwage chini. Hamkujua mnachofanya mbele za Mungu. Dhambi kwenye ulimwengu wa roho, ile mbegu ni mlango wa shetani kuunda kizazi kitakachofunga na kutesa maisha. Ndio maana saa ingine watoto wako wanakuwa hovyo hovyo, sio hovyo hovyo wamependa. Kile kizazi cha giza ulichozaa kigizagiza, kile kizazi kiko kinyume cha watoto wako. Mwingine akawa anatoa maelezo yake, anasema mimi nimewekwa special kwenye kitengo hichi kwa ajili ya kuzini na wanaume. Akaulizwa unazini nao kwa mfumo gani? Anasema wengine nazini nao kimwili kabisa, lakini wengine nazini nao kwa macho. Kwa nitapita nimevaa nguo ambazo kupitia hizo nguo ni lazima mwanaume yeyote atakayenitazama akanitamani. Na hii ndiyo milango ya ndoto za kuzini. Munisikilize, ili wapate mlango wa kuja kuzini na wewe, njia ya kwanza kabisa, halo, njia ya kwanza kabisa kwako ni tamaa yako. Lile neno kwenye Mathayo, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye. Ndio maana yapaswa uokoke kwa kiwango, unapomwangalia mwanaume ubaki kumuona ni mwanaume kama wanaume wengine. Unapomwangalia mwanamke ubaki kumuona ni mwanamke kama wanawake wengine, hana kipya kwangu. Sio ukimuona mpaka na mate una meza. Tatizo, wokovu wako na mashaka, wokovu wako na shida. Ni rahisi kuingia kwenye kifungo. Ndio maana wale ambao mnataka ndoa ni saa ya kujitunza. Mnanisikia ninachoongea? Mwache kubinua binua vimacho kila mnayemuona mkitazamia, ndio mnajitengenezea vifungo na shida wenyewe. Amina. Wewe magoti yako yawe kwenye madhabahu, kuiambia madhabahu anatokea wapi. Sio wewe kupita barabarani unaanza kutafuta, unaanza kutafuta, unaanza kutafuta. Mume hatafuti kama mtu anaenda kuomba kazi. Mume hatafuti kama unavyoenda kwa mangi kununua kiberiti. Hatutafuti mume kama tunavyoenda kununua chips. Tunakuja kwenye madhabahu. Amina, kwamba Mungu fanya njia, Mungu fungua njia, Mungu fungua lango, na tukiomba tukamaliza tunayaacha kwake. Utakapoanza kuingiza tamaa na shauku, tayari umenaswa katika roho, watakuletea wakuzini naye. Kesho unasikia mimi nilikuwa naingia kwenye siku zangu kila baada ya tarehe 14, lakini sasa hivi mchungaji imebadilika kabisa. Wewe mwenyewe umepitisha mlango, wamekuvuruga. Ni mimba tu iliingia kimya kimya, hakuna mimba inayoingia kimya kimya. Nakataa hicho kitu mpaka kesho kutwa. Aidha haukuwa makini, aidha umeruhusu mlango. Sema amina hata kama hautaki. Bwana Yesu asifiwe. Huo mfumo umekaa hivyo kiroho. Kwa nini maana ya hichi ninachokisema? Hakikisha unakuwa makini. Tamaa, tamaa ni sababu, ni chanzo kikubwa, na shetani ameenda mbali sasa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata simu zenu zina vitu vingi. Hizi simu mbaya sana, kama hauna roho wa Mungu ni mbaya, ni mbaya. Sasa hivi mtu kuzini sio mpaka alale guest.
Mtu kuzini sasa sio mpaka mtu aende kulala mwanaume sehemu fulani. Kwenye simu mtu anafanya zinaa na anamaliza. Maana mipicha ya uchi mingi kila kona hivi, kila kona hivi, na mmeenda mbali sasa hivi, mimuvi ya mapenzi, misizoni ya mapenzi mmechukua, si wakina sherikani, minyimbo yao mmekusanya, mmeweka umo, siku na story rafu mmekusanya, mmeweka umo, si story nini mehai hizi zina maadili zinafundisha sana pasa, mmekusanya na huo ugoro weka umo, lazima yawaletee roho ya tamaa tu. Na usiniambie naweka kwa kuwa nina ndoa, dhambi ni mauchafu yatakayokukokota mwisho wa siku, ni lazima utende dhambi tu. Na usifikiri walio ndani ya ndoa hawazini, wanazini. Kwa sikudanganye mtu kwamba moja ya njia ya kushinda zinaa ni kuolewa au kuoa. Mwongo. Zinaa ni roho, na roho haipigwi kwa wewe kuoa. Roho ni wewe kusimama kujua hichi sipaswi kukifanya, maisha yangu ni haya. Ndio maana ukimsikia mwanamke anayekuambia mimi kuishi bila mwanaume siwezi, ana matatizo ya akili. Na ukimsikia mwanamke anasema mimi kuishi bila mwanaume siwezi, ana shida. Amen. Kunafundisha hivi vitu muelewe. Mungu aliweka kwenye mtiririko. Kunapoona kuna mabadiliko, unanisikia nachokiongea. Njia ya kwanza umeruhusu hivyo vitu. Kama kuna mafundisho ya kidaktari mtawaona, mimi nafundisha kilichoko mezani kwangu. Nasiingilie kitengo chao. Naheshimu ni kazi yao. Nafundisha yaliyoko mezani kwangu. Amen. Amen. Sasa ukishaona unapita kwenye hali hiyo, mnanisikia nachokiongea? Hatua ya kwanza, toba. Kuna mahali umeruhusu mlango, tubu juu ya dhambi hiyo. Mungu, kuna mahali nimeruhusu mlango, shetani akapita, naomba unisamee, naomba unirehemu. Tubu, alafu bomoa hicho kifungo kwa maombi. Sio unakuja kwangu pasa niombee, bomoa. Ndio maana kufundisha na kuandaa uwe askari. Kwangu unakuja baada ya kushindwa kwamba pasa, nimeomba sana yamenishinda, nimekuja. Amen. Amen. Yes, ila hatua ya kwanza bomoa wewe mwenyewe, shughulika, pambana, funga. Nione hata umefunga siku 2 vimeshindikana, ndio unakuja. Sasa limekupata leo tu, kesho ulishakuja. Funga angalau hata siku 2 bwana. Amen. Funga, vunja, bomoa. Kitu cha kingine, ninyi wenyewe ndio mnajihatarishia kuwa na tamaa hizo. Hayo mamufi mlioyaweka ni special, yanaruhusu hivyo vitu, lakini saa ingine aina ya watu mliojikusanyia, mmekaa kwenye vijiwe, mmekaa kwa mtu, mmekaa sehemu fulani, stori ni hizo. Mnapiga stori za wanaume kama ni wanawake, wanaume nao stori za wanawake. Ni lazima roho ya ashiki ikuvae, uanze kutamani vitu vya zinaa, lazima uingie kwenye kifungo hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okoka kwa kiwango cha kushinda. Simu hizi tunaziangalia sasa hivi, ukiingia YouTube, Bwana Yesu asifiwe, umeangalia sio ni mahubiri, lazima tangazo lije tu, tangazo litapita hapo, na saa ingine matangazo mengine yanayopita wako uchi. Sasa usipoweza kumaintain wewe hali ya kiroho, sasa utashindwa na kuangalia mahubiri kwa sababu hiyo. Amen. Kukaa vizuri na Mungu. Biblia inasema msiyachochee mapenzi hata yatakapokuja yenyewe, yaacheni yaje yenyewe. Nazungumza na ambao hawajaolewa. Msianze kutafuta tafuta kitu gani. Wewe dili na Mungu, saa ikifika Mungu analeta. Wanandoa mnisikilize, kuimarisha ndoa, kuifanya ndoa iwe na upendo. Mnanisikia nachokiongea? Mnanisikia nachokiongea? Mnanisikia nachokiongea? Sio kale ka ibada gani mnakaitaga, wanakaitaje? Kicheni nini ile? Bwana Yesu asifiwe. Haijawahi kumwandaa mwanamke bora hata siku moja, nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Mengi yao ni kufundishana upuuzi tu.
Kwamba ukiingia umfanyie mwanaume hivi, utafanya kwa staili hii, ni ushenzi. Amen. Amen. Kama wana nia ya kumwandaa mwanamke akaishi kwenye ndoa vyema, Biblia ndiyo uwe msingi wao wa mafundisho, kwamba nenda kwa mwanaume. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Kuna saa utapita kwenye hali hii, kuna saa utapita kwenye hali hii, jifunze kuwa hivi. Anakumbushwa na anahimizwa kulitii neno. Sio mwanaume wako utakuwa unamfalia hii, mfalie hivi, mfalie hivi. Mwingine mtandaoni kule anafundisha kabisa, mhubiri, mimi mume wangu namfaliaga bikini hey, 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 na vitu vingine vingi. Ushenzi mtupu. Sasa huu wakuja kutufundisha ujinga huo. Bwana Yesu asifiwe. No, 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 hapana. Lakini mastori mengi mnakusanyaga, mnajadili hivyo hivyo. We mme wako vipi? Na wewe je? Na wewe je? Mshenzi mmoja alikuja akaongeaga, basa, unajua mimi oh, mme wangu au majirani wanamsema sana kwa sababu hii na hii na hii, na yanayoeleza ni ya ndani. Sasa wewe, haya ni ya chumbani kabisa, hata sebuleni haruhusiwi kufika, yako kwa majirani. Walikuja kuchungulia au wanakuja kuchungulia dirishani? Hapana. Nani aliyewaambia hapa? Ah, kuna siku tu tulikuwa tunajadili vya hasa, unalalamika nini? Mpumbavu wewe. Acha waongee. Sasa hilo ninahitaji maombi, niombe kitu gani? Nenda, umeyataka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tatizo, kuna shida, ni ugonjwa, ana tatizo mume wako, wako wachungaji. Vya kidaktari peleka kwa madaktari, vimeshindikana kwa madaktari, wako wachungaji, muone, mwelezee tatizo. Basi ataomba, ataponywa, atafunguliwa. Ni wengi tumepokea kesi hizo za wengi. Amen. Amen. Yes, ni wengi ambao tumepokea kesi zao na Mungu amewaponya. Sasa hivyo sio vitu vya kwanza kutafuta jirani. Unajua mimi mme wangu bwana ana tatizo moja mbili tatu nne tano. Moja ni ile swali uliouliza, unakumbuka lile uliouliza mama nani, mama wawili, si unalikumbuka eh? Mtu anaongea kitu kama hicho ni cha kijinga. Sasa anakushirikisha wewe ufanye nini? Umemuumba wewe? Hapana. Kuna wengine hali hiyo ameumbwa na Mungu hivyo. Kinachokusumbua wewe ni yale niliyofundisha, kipimo tofauti. Mlango wa njiwa hawezi kuingia ng'ombe bwana. Vingine una matatizo wewe, tena unaenda kueneza kule. Kwa vingine ni uumbaji wa Mungu kauweka hivyo, na amemuweka hivyo kwa kuwa kuna mwanamke mwingine aliyewekwa hivyo hivyo. Mwingine ni matatizo ambayo yanatibika kama si kidaktari wako mapasa apeleke aombewe, sio kwenda kuongea nje. Haifanyi kitu kingine, hicho ni ushenzi. Na anapelekeana, mnaingizana ushauri mbaya, mwisho mtu anatoka nje ya ndoa. Sasa utamshauri nini sasa? Huna Mungu, utamshauri nini sasa? Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri sasa ninachoongea? Tunaenda pamoja.